Ni vipi walemavu hujipata mjini na baadhi yao hutoka wapi? Ndilo swali Francis Mtalaki amekuwa akilipigia mbizi kwa muda sasa na kutuandalia taarifa hii akiangazia masaibu na machungu wanayopitia walemavu omba-omba.
Kila unapopita hapa jijini Nairobi, hii ndiyo taswira unayokumbana nayo. Walemavu waliojibanza katika pembe mbalimbali wakiombaomba fedha kutoka kwa wapita njia. Bila shaka umewahi kujiuliza walemavu hawa hutoka wapi na ni vipi hufika hapa kila uchao, na ni nani anayewaleta au kuwaregesha watokako? Na je, kuna yeyote anayefaidika kutokana na walemavu hawa wanaoombaomba mjini? Nilifunga safari hadi mtaa wa Kariobangi hapa jijini Nairobi. Hapa kila siku nyakati za alfajiri, walemavu omba-omba hutoka, kila mmoja akifika katika kituo cha basi kilicho karibu, tayari kwa safari ya kuelekea mjini. Safari iliyotufikisha katika mojawapo ya vituo vya mabasi cha OTC. Hapa ndipo kizungumkuti huanza. Licha ya wao kupata shida kushuka magari, wengi huhatarisha maisha yao kila wanapovuka barabara. Isitoshe, hali huwa si hali endapo mvua itanyesha. Afueni huwa pale wafanyabiashara wa bodaboda wanapowakaribia kuwabeba na kuwapeleka katika afisi zao, lakini hata hilo si jambo rahisi.
Kuna mwingine sangine hana miguu sawasawa, sasa balancing inakuwa ni shida.
Unaweza msaidia, unaweza shuka wewe mwenyewe kama unaweza, unamweka juu, kama bike iko stable, kama iko stable unashikilia na unampita njia.
Pendo Petro ni mmoja waliojipata kuombaomba, ingawaje yeye si mlemavu, mwanawe ndiye anayekabiliwa na ulemavu.
Ninakuja hapa kukaa ili kusudi nisaidiwe na watu, sababu mimi sina jinsi ya kuweza kumlea huyu mtoto, na pia babake ni jinsi nilivyojifungua huyu mtoto, baba yake alimkataa akadai tumuue.
Hawa walemavu hata shilingi hawawezi wakaguza katika pesa ile, kwa maana ile pesa kuna tajiri wao ambaye amewaajiri, ambao amewaleta hapa Kenya, ambaye amewakombolea nyumba, ambaye anajua kile ambacho wanakula na wanakunywa kwa kila siku.
Kulingana na Peter Mwangi kutoka shirika la kutetea haki za walemavu, walemavu omba-omba sio wa Kenya. Anadai walemavu hawa hutoka taifa jirani la Tanzania chini ya tapeli mmoja ambaye ameibukia kujinufaisha.
Na walemavu wale ambao wanatolewa Tanzania, hilo ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba hakuna mlemavu anatolewa nchi nyingine analetwa nchi nyingine kuomba senti.
Ili kukabiliana na suala la omba-omba, serikali ya kitaifa imetakiwa kuunda sheria mwafaka itakayofaidi walemavu, kando na kuitaka serikali ya kaunti ya Nairobi kukoma kuwafurusha katikati mwa jiji. Lakini sio walemavu wote wameamua kufuata mkondo huu wa omba-omba. Kuna jamaa huyu ambaye licha ya ulemavu wake anajishughulisha na biashara, lakini kando yake ni jamaa huyu ambaye ameamua kubaki kuombaomba.
Hata watu wazima wapo wanaoomba, sio walemavu peke yao.
Miezi minne iliyopita watu sita wenye asili ya Kitanzania walikamatwa mjini Mombasa kwa kuhusika na ulanguzi wa walemavu. Lakini bado wapo wengi ambao wangali wanaendeleza biashara hii ya ulanguzi wa walemavu. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.